Katika darasa la leo, na katika darasa hili leo tutaangalia dhana ya uandishi wa kumbukumbu au taarifa za kikao. Kwanza, hizi zinaitwa kumbukumbu au taarifa za kikao. Muhimu sana kufahamu hili. Zinaitwa kumbukumbu ikiwa zitasomwa kwa mtu aliyehudhuria kikao. Kwa hiyo yeye atakuwa anakumbushwa. Lakini ni taarifa kwa yule ambaye hakuhudhuria kikao kilichopita, na hiyo ndio mara yake ya kwanza. Lakini jambo la pili muhimu ni kwamba hizi ni kumbukumbu au taarifa za kikao, sio kumbukumbu au taarifa za mkutano, kwa sababu huwa hatutunzi kumbukumbu kwenye mikutano. Sasa tukirudi kwenye somo lenyewe, nasema kumbukumbu za kikao ni muhtasari wa mambo yaliyojadiliwa na kukubaliwa katika kikao. Ni muhimu kuandika kumbukumbu za kikao ili kusaidia na kurahisisha utekelezaji wa mambo yaliyoamuliwa. Pia kumbukumbu za kikao hutumika kwa ajili ya marejeleo kwa vizazi vya baadaye kuhusu tukio au jambo fulani. Namna ya kuandika kumbukumbu za kikao. Katika kuandika kumbukumbu, mwandishi hana budi kuzingatia mambo yafuatayo. Moja ni kichwa cha kumbukumbu. Pili ni mahudhurio. Tatu ni uteuzi wa viongozi. Na nne ni ufunguzi wa kikao. Tano ni ajenda. Sita ni mengineyo. Saba ni yatokanayo. Na nane ni kuahirisha kikao. Sasa tukija kwenye ufafanuzi wa kila kipengele kimoja baada ya kingine. Kwenye sehemu ya kichwa cha kumbukumbu hapa, mwandishi ataonesha kikao kinahusu nini, kilifanyika lini, kilifanyikia wapi na tarehe gani. Taarifa za msingi kuhusu kikao kizima. Kwa kikao cha kwanza utaona hatua hizo. Kichwa cha kumbukumbu, lakini pili ni mahudhurio. Hapa utaorodhesha majina ya waliohudhuria kwenye kikao hicho wote. Alafu hatua ya tatu ni uteuzi wa viongozi. Kwa kikao cha kwanza tunateua viongozi, kwa sababu kikao bila viongozi halali hakiwezi kuwa kikao halali. Kwa hiyo uteuzi wa viongozi ni kipengele cha tatu. Baada ya kuteua viongozi, kipengele kinachofuata ni ufunguzi wa kikao, kwa sababu tayari tumeshampata mwenyekiti, tumeshapata katibu na viongozi wengine, na hapo sasa mwenyekiti aliyeteuliwa atafungua kikao rasmi na kuanzisha mijadala ya kikao cha siku hiyo. Hii ni kwa kikao cha kwanza, usisahau. Baada ya hapo utaona kipengele cha ajenda. Pataorodheshwa ajenda zote zinazopaswa kujadiliwa katika kikao hicho cha kwanza. Watu wengi wamekuwa wakileta mkanganyiko kwenye ajenda, wanaonesha ufunguzi wa kikao ni moja ya ajenda. Hili jambo si sahihi, kwa sababu hakuna mahali tutajadili kuhusu ufunguzi wa kikao, na nafikiri ni kitu kinaeleweka wazi. Unaposema ajenda, maana yake ni jambo linalohitaji kujadiliwa katika kikao. Sasa ajenda zote huwa zinapitia kwa mwenyekiti, kwa hiyo zitaorodheshwa na kujadiliwa moja baada ya nyingine. Baada ya ajenda utaona kipengele cha mengineyo. Hapa napo watu huwa wanaleta mkanganyiko. Mengineyo ni kipengele kinachobeba ajenda ambazo hazikupitia kwa mwenyekiti. Kwa mfano, mmejadili ajenda zenu, mmemaliza, lakini mjumbe mmoja akakumbusha jambo zito linalostahili kujadiliwa kama ajenda, lakini kwa kuwa halikupitia kwa mwenyekiti, jambo hilo litajadiliwa kwa ridhaa ya mwenyekiti, lakini litaingizwa kwenye mengineyo, litakuja kuingizwa kwenye ajenda kwenye kikao kinachofuata. Halafu yatokanayo tunasema haya ni masuala mtambuko ambayo yanaibuka tu kwenye kikao na hayatahitaji mjadala wa kikao kizima, lakini kwa sababu ni mambo yametokea au ni jambo limetokea ndani ya kikao, basi Litatambulika ndani ya kikao. Kwa hiyo sehemu hii tunaingiza swala lolote ambalo limejitokeza katika kikao chetu, lakini si sehemu ya ajenda za kikao. Kwa mfano, mjumbe anaweza akapata taarifa fulani ya kushtukiza, ya kumshitua, akapatwa na huzuni na majonzi na kadhalika, akaondoka hata kikaoni kabla ya kikao kuisha. Hiyo itaingizwa kwenye yatokanayo. Lakini tukija kwenye kipengele cha mwisho tunasema ni kuahirisha kikao. Baada ya mjadala wa mambo yote na kwa idhini ya mwenyekiti, basi mwenyekiti ataahirisha kikao, sio kufunga kikao. Ataahirisha kikao na kutoa mwelekeo na mwongozo, kikao kijacho kitakuwa lini, kitafanyikia wapi, kianze saa ngapi na mambo mengine muhimu. Sasa ukichunguza hapa, ufuatao ni mfano wa kumbukumbu za kikao kinachofanywa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utaona kuna kichwa cha kumbukumbu kinaonekana hapo, alafu mahudhurio, nasema orodhesha majina ya waliohudhuria, utaorodhesha majina hapo, utaorodhesha majina ya wasiohudhuria, lakini hii haiwezi kutokea kwenye kikao cha kwanza, kwa sababu kikao cha kwanza wala hatuna orodha ya wanaotakiwa kuhudhuria. Wale wanaohudhuria kikao cha kwanza, tukija kwenye kikao cha pili wasipohudhuria, hao ndo tutawaweka kwenye sehemu ya wasiohudhuria na taarifa zao kama zipo. Alafu kwenye uteuzi wa viongozi utaona kiranja wa darasa aliteuliwa na mwenyekiti wa kikao na katibu wake ni kiranja msaidizi. Ufunguzi wa kikao, kikao kilifunguliwa saa ngapi na mwenyekiti. Kwenye sehemu ya ajenda pameorodheshwa siku na mahali pa mahafali, mgeni rasmi, zawadi, michango ya sherehe, uteuzi wa kamati. Hizo ndizo ajenda zitakazojadiliwa. Utaona ajenda moja baada ya nyingine zimejadiliwa. Siku na mahali pa mahafali pamejadiliwa, kuhusu mgeni rasmi, kuhusu zawadi, michango ya sherehe, uteuzi wa kamati, vyote hivyo vimejadiliwa na kuwekewa utekelezaji. Sehemu ya mengineyo nasema wajumbe walisisitiza kwamba kamati ifanye mipango ya kuzingatia kwamba muda uliobaki ni mfupi. Walipendekeza kwamba kufanyike mkutano wa kuwapatia wajumbe taarifa kuhusu mgawanyo wa majukumu na kadhalika. Kwenye yatokanayo anasemaje? Mjumbe mmoja aliwaburudisha wajumbe kwa vinywaji na nyama choma ya mbuzi katika kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kumbe kwenye kikao hicho kuna mjumbe, siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na alipenda kushiriki na wajumbe wenzake. Kwa hiyo hiyo inaingia kwenye yatokanayo. Alafu kuahirisha kikao. Mwenyekiti aliahirisha kikao kwa kuwaomba wajumbe wengine wawe na ushirikiano na kwa wenzao katika kufanikisha mahafali hayo. Kikao kiliahirishwa saa 6 kamili mchana. Kikao kijacho kitakuwa tarehe hiyo kuanzia saa hiyo mchana hadi saa hiyo jioni. Sehemu za kusaini viongozi: mwenyekiti tarehe, katibu tarehe, zinaonyeshwa hapo. Hii inakupa picha kwamba kila kikao huwa kinakamilika kwenye kikao kijacho. Sasa ikiwa kikao kinafanyika kwa mara ya pili, muundo wake utakuwa kama ufuatao, na ni kikao cha mara ya pili na kuendelea. Kwanza tutakuwa na kichwa cha kikao au kumbukumbu, tutakuwa na mahudhurio, alafu kipengele cha tatu kitakuwa ni kusomwa na kuthibitishwa kwa taarifa za kikao kilichopita au kilichotangulia. Kwa hiyo kikao cha pili hatutakuwa na uteuzi wa viongozi. Alafu kutakuwa na kufungua kikao, alafu ajenda, mengineyo yatokanayo, kuahirisha kikao na majina na saini za viongozi. Kwa hiyo huu ndio muundo wa kumbukumbu za kikao. Asante, karibu katika mfululizo wa madarasa ya Mwalimu Maeda. Asante.